Mfahamu Mtakatifu VIKTORI wa Mauritania, Mfiadini. Kila ifikapo Mei 8 ya kila mwaka, Kanisa Katoliki ulimwenguni kote huadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu VIKTORI wa Mauritania, Mfiadini. VIKTORI alizaliwa nchini Mauritania, Afrika ya Kaskazini mnamo karne ya 3, nyakati za madhulumu ya Kaisari Maximian dhidi ya Wakristo. VIKTORI alijiunga na jeshi akawa askari. Wakati ule Kaisari Maximian alitoa agizo Wakristo wakane imani yao kwa Yesu Kristo na wale wote watakaokataa wakamatwe na kuuawa. Baadhi ya Wakristo waliposikia amri hiyo ya Kaisari walikimbia na kujificha, lakini VIKTORI hakujificha, bali alienda kuwatembelea askari wenzake wa Kristo ili kuwaimarisha katika imani. Muda si mrefu VIKTORI pamoja na wenzake wakakamatwa na kupelekwa barazani kwa Kaisari. Liwali akamshtaki VIKTORI kwa Kaisari akidai kuwa kwa miezi takribani miwili sasa VIKTORI amekuwa akijivuna kuwa ni Mkristo. Kwa miezi miwili amefungwa gerezani, lakini kila siku anatoroka kwenda kuwatembelea Wakristo wenzake. Walinzi wanaolinda mlango wa gereza hawawezi kumzuia asitoke. Basi Kaisari aliamuru VIKTORI ateswe hadi aikane imani yake kwa Yesu Kristo. Askari wa Kaisari walimfunga VIKTORI mikono na miguu, wakamburuza barabarani hadi akachubuka mwili mzima na kutokwa damu. Lakini VIKTORI hakukana dini yake. Mwishowe Kaisari alitoa amri apigwe mijeledi. Askari watatu waliokuwa wakililinda gereza walipoona ujasiri wake wa imani wakaongoka, wakamwomba VIKTORI awabatize. VIKTORI akawabatiza kama walivyoomba. Baadaye watesi wake walimpeleka mbele ya sanamu za miungu ya uongo ili aziabudu, lakini VIKTORI aliiangusha altare yao kwa kuipiga teke. Na hapo hatimaye Kaisari aliamuru VIKTORI asagwe katika kinu, lakini jiwe la kusagia halikuweza kusaga maungo yake. Askari wa Kaisari walipoona inashindikana kumuua kwa njia hiyo, wakaamua kumkata kichwa kwa upanga. VIKTORI alikufa shahidi wa imani mnamo mwaka 303. Mwanafamilia wa Injili ya Furaha Online TV, tuyaangazie mambo makuu mawili tunayojifunza kutokana na maisha ya Mtakatifu VIKTORI wa Mauritania. Jambo la kwanza, ujasiri wa kusimama kwa ajili ya imani. Mtakatifu VIKTORI alikataa kuabudu miungu ya kipagani na kusimama imara kwa imani yake ya Kikristo hata alipokabiliwa na mateso makali. Hili linatufundisha kuwa na ujasiri wa kutetea imani yetu hata katika hali za hatari au upinzani mkubwa. Jambo la pili, uaminifu wa Kristo hadi kifo. Alikubali kufa shahidi badala ya kumsaliti Kristo. Maisha yake ni mfano wa uaminifu usioyumba kwa Mungu na yanatufundisha thamani ya kudumu katika imani bila kuyumbishwa na vishawishi vya dunia. Mtakatifu VIKTORI wa Mauritania, utuombee. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Tumsifu Yesu Kristo.